Swali ambalo nataka tuanze kujiuliza katika video ya siku ya leo ni kwamba kwa sababu gani wafanyabiashara wengi sana au wajasiriamali wengi sana hushusha bei ya bidhaa zao ikiwa hata kwamba inatakiwa wasishushe bei ya zile bidhaa walizokuwa nazo au huduma walizokuwa nazo. Ni kwa sababu gani mtu anakosa confidence na bidhaa aliyokuwa nayo? Au ni kwa sababu gani mtu anaona kwamba mteja akija amshushie bei ya bidhaa aliyokuwa nayo? Na unakuta kwamba kiasi hichi mtu anaofanya katika biashara yake inamfanya anaingia hasara kwa sababu anafanya kitu ambacho sio sahihi katika biashara au bidhaa aliyokuwa nayo. Sasa kuna kitu moja ambacho nataka uweze kuelewa ni kwamba ukiona mteja anakuja katika biashara yako na akaomba uweze kumpunguzia bei ya bidhaa aliyokuwa nayo au huduma aliyokuwa nayo, tafsiri rahisi ni kwamba yule mteja haoni thamani katika bidhaa aliyokuwa nayo au haoni thamani yoyote katika huduma ambayo unampatia. Sasa siku ya leo mimi nataka niweze kupa visababishi ambavyo vinafanya watu wengi waweze kushusha bei ya zile bidhaa walizokuwa nazo. Na nataka uwe makini uweze kuzingatia vitu hivi ambavyo nitakueleza, kwa sababu ndio vinafanya unakuta kwamba muda mwingine gharama ya utengenezaji wako wa zile bidhaa inakuwa ni kubwa sana kuliko hata kile kipato ambacho unakipokea katika zile bidhaa ambazo unazitengeneza au huduma ambayo unaitoa kwa watu ambao tunasema ni wateja wako. Na kitu cha kwanza kabisa au sababu ya kwanza kabisa ambayo inafanya wafanyabiashara wengi sana au wajasiriamali wengi sana kushusha bei ya bidhaa walizokuwa nazo ni watu kushindwa kuweka thamani katika zile bidhaa ambazo wanazitengeneza. Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba hivi nini maana ya thamani katika biashara, katika bidhaa yangu au katika biashara yangu au katika huduma yote ile ambayo naitoa. Tunapoongelea kuhusu thamani, sio tu kwamba kitu kuwa kitamu, sio tu kitu kuwa katika package nzuri, sio tu bidhaa yako kuwa katika muonekano mzuri, lakini swali la kujiuliza tunapoongelea kuhusu thamani ni kwamba katika bidhaa yako umeweka utatuzi gani ambao mteja wako lazima aje kuchukua bidhaa uliyokuwa nayo. Sasa watu wengi unakuta kwamba mtu anaweza kalenga kutengeneza bidhaa katika muonekano mzuri sana. Mtu anaweza kalenga kutengeneza bidhaa yake katika ujazo mzuri sana, lakini unakuta kwamba thamani iliyoko ndani ya bidhaa yake ni ndogo sana, tofauti na hela au bei ambayo mteja anataka kuilipa katika bidhaa yake. Na ndio maana unakuta kwamba wengi wanapofanya hivi kwa watu fulani wa mwanzoni katika biashara zao na wakagundua mwisho wa siku watu wanashindwa kuja katika bidhaa zao kwa sababu yule mtu jinsi atakavyoenda kutumia bidhaa yako na asiweze kupata thamani aliyotegemea kuipata katika bidhaa yako, ina maana atawaambia watu wengine kiasi kwamba wengine watakuja katika biashara yako na watahitaji uweze kuwapunguzia bei ya bidhaa ambayo uliweza kuiuza kwa watu wengine. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta kwamba unapata hasara kwa sababu ulishakosea katika kuweka thamani katika ile bidhaa ulokuwa nayo. Kwa hiyo muda mwingine inabidi uweze kuzingatia kitu kama hichi kwamba ni lazima uweze kutembea kwa watu uangalie wanahitaji nini katika kitu ambacho utakitengeneza, kwa sababu mwisho wa siku hautengenezi bidhaa kwa ajili ya manufaa yako. Kumbuka kitu kama hichi ninachokuambia kwamba hautengenezi bidhaa kwa ajili ya manufaa yako. Bidhaa yoyote ile au huduma yoyote ile ambayo unataka kuitoa ni huduma ambayo inalenga kwenda kutatua tatizo fulani kwa watu. Na ndio maana watu wengi sana wanafeli katika biashara kwa sababu huduma ambayo wanataka kuitoa au bidhaa ambayo wanataka kuitoa hawaangalii kutatua tatizo fulani kwa watu, na ndio maana mwisho wa siku wanalazimika kuweza kushusha bei ya zile bidhaa walizokuwa nazo au huduma walizokuwa nazo katika vitu ambavyo wanavifanya. Na kitu cha pili pia ambacho ni kisababisha wafanyabiashara wengi sana au wajasiriamali wengi sana kushusha bei ya zile bidhaa walizokuwa nazo au huduma walizokuwa nazo ni kukosa kuwa na mahusiano mazuri na wateja waliokuwa nao. Na maanisha ninavyosema hivi, kuna watu ambao unakuta kwamba wakianzisha biashara, zile biashara zinawafanya wanakuwa na kiburi kiasi kwamba hawana lugha nzuri na wateja waliokuwa nao, wanakuwa hawana lafudhi nzuri ya kibiashara kuweza kumkaribisha mteja, kuweza kumuelewesha mteja katika, kwa sababu kuna wateja wengine wanaweza kaja katika biashara yako lakini akaja kwa kuuliza kwa lengo la kuja kununua kwa baadaye. Sasa wewe kama lengo lako ni kutaka kupokea tu hela ya mteja na usijenge naye mahusiano mazuri, ukawa na lugha mbovu, ina maana ni lazima utakuwa unajua katika nafasi ya kupoteza wateja wengi kiasi kwamba siku zinavyozidi kwenda itakuhitaji uweze kushusha gharama za bidhaa ulizokuwa nazo au huduma ulizokuwa nayo kusudi watu waweze kununua. Na hivi ndio ukuta kwamba mwisho wa siku unaingia hasara na upati faida katika biashara ambayo unaifanya, na mwisho wa siku unaweza ukashangaa kwamba ukafunga biashara yako. Kwa ni lazima uzingatie kwamba ili bidhaa yako iweze kuwa na bei nzuri ambayo itakuletea faida katika biashara yako au katika shughuli yako yote ile ya kijasiriamali ambayo unaifanya, ni lazima uzingatie kujenga mahusiano mazuri na wale wateja uliokuwa nao. Usivimbe kichwa sana kwa biashara uliokuwa nayo kiasi kwamba lugha yako ikawa ni mbovu kwa watu ambao unakutana nao katika biashara yako. Kuwa Kuwa mtu ambaye unakuwa na customer service nzuri. Na kuna video ambayo nitaweza kuitengeneza ambayo inahusiana na mambo ya customer service, customer care na customer experience. Hivi ni vitu muhimu katika biashara ambayo utakuwa nayo. Jinsi unavyomhandle mteja anapofika katika biashara yako unatakiwa ujue. Jinsi unavyojenga mahusiano na yule mteja baada ya kuondoka katika biashara yako unatakiwa ujue. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kusudi bei ambayo unaipanga katika biashara uliokuwa nayo au katika bidhaa uliokuwa nayo, katika huduma uliokuwa nayo iweze kupa faida na mwisho wa siku biashara yako iweze kusonga mbele. Na kitu cha tatu na cha mwisho ambacho kinafanya wafanyabiashara wengi sana, wajasiriamali wengi sana kushusha bei ya zile bidhaa walizokuwa nazo ni kwamba wanakosa, tunasema ile point of difference. Ni kwamba mtu anakosa utofauti. Ni kwamba unaangalia katika biashara anaifanya au katika shughuli ambayo anaifanya, ukimwangalia hana tofauti na watu wengine. Nikwambia kitu kimoja kwamba wateja wanakimbilia katika biashara ambayo ina utofauti. Na ukiona wateja wengi wanaikimbia biashara yako ni kwa sababu hawajaona kitu cha tofauti na biashara zingine na bidhaa zingine walizokuwa wamezoea kuzichukua. Na ukiona wateja wengi wanakimbilia katika biashara fulani au katika bidhaa fulani ni kwa sababu umeona kitu fulani cha tofauti na walichokuwa wamekizoea. Kwa hiyo nachotaka uweze kukizingatia ni kwamba unatakiwa kuhakikisha kwamba katika biashara yako unakuwa na tofauti. Usiwe mtu ambaye ni sawa na watu wengine jinsi wanaofanya biashara. Mwenzao kaanzisha saluni, unaoanzisha saluni kwa muundo ule ule, kwa huduma zile zile. Kwa nini usionyeshe tofauti? Mwenzao kaanzisha duka, unaanzisha duka vile vile kama mwenzao alivyoanzisha, na huduma ni zile zile. Mwenzao kaanzisha kitu fulani, unaweka vile vile. Kwa nini usitafute tofauti ambao utafanya uweze kuwaleta wateja katika biashara uliokuwa nayo? Kwa zingatia katika kuangalia tofauti katika biashara ambayo unaanzisha. Haijalishi kwamba ni biashara ambayo tayari ilishakuwepo au haijalishi kwamba biashara ni mpya. Cha msingi ni angalia kuweka utofauti katika biashara uliokuwa nayo kusudi mwisho wa siku isikusababishe ukaanza kupunguza bei ya bidhaa au huduma ambayo unaitoa kwa sababu tu wateja hawaji katika biashara yako. Kwa hiyo nataka vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kuelimisha katika siku ya leo uweze kuvizingatia, uangalie katika biashara kwamba je, katika vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kukutajia ni kitu gani ambacho ulikuwa ukifanyi kwa usahihi. Inawezekana ulikuwa hautoi thamani ya kutosha katika huduma uliokuwa unaitoa au bidhaa uliokuwa unaitengeneza. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye haujengi mahusiano mazuri na wateja uliokuwa nao. Lakini pia inawezekana pia ulikuwa hauoneshi tofauti katika biashara uliokuwa nayo au katika huduma ambayo unaitoa. Kwa hiyo inabidi uzingatie vitu hivi vitatu, uhakikishe kwamba unaviweka kwa usahihi kusudi mwisho wa siku uweze kuwa na bei ambayo inakupa faida katika biashara ambayo unaifanya. Na isiwe tu ni kwamba vitu hivi unaviangalia katika upeo wa kawaida, inabidi uangalie kiasi kwamba ujifunze kusudi biashara yako iweze kusonga mbele. Na mimi lengo langu ninavyokuambia vitu kama hivi au ninavyokuelimisha vitu kama hivi ni kuhitaji kuona kwamba unasonga mbele katika biashara ambayo unaifanya. Inawezekana wewe unauza sabuni, inawezekana kwamba wewe unauza dagaa, inawezekana wewe unauza labda chochote kile ambacho unajua kwamba kiko ndani ya uwezo wako na unakitengeneza. Inawezekana ukawa ni huduma yote, lakini lengo vitu hivi vitatu ni viweze kufufua biashara uliyokuwa nayo na uweze kupata faida, kwa sababu inawezekana mpaka leo biashara yako haupati matokeo mazuri wala haupati faida nzuri kwa sababu vitu hivi vitatu hauvizingatii kwa makini sana katika biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo zingatia kwa makini na hakikisha kwamba unavifanyia kazi katika kitu ambacho unakifanya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.